Kwanza nashukuru sana. Sababu kubwa ya kuwaita wenye viti kuja leo ni sintofahamu ambayo ilikuwepo kwa wananchi baada ya kuanza kuambiwa kwamba kutakuwa kuna ukusanyaji wa kodi ya majengo. Wananchi wengi walikuwa wameanza kupata wasiwasi, walikuwa hawajui wafanyeje na kwa nini wanatakiwa walipe ile kodi. Kama nilivyoanza kwenye hotuba yangu ni kwamba taifa kama taifa na hata mimi manispaa yangu hii ya Ilala tunahitaji pesa za kuweza kuendelea na maendeleo yetu. Ukusanyaji wetu sasa ni bilioni 60 ambayo tunaikusanya sisi wenyewe, ile 207 nyingine inakusanywa na TRA. Sasa wenye viti kazi yao ni kwenda kutoa elimu ambao watakaoipata hapa kutoka kwa wataalamu wa TRA. Wataambiwa ni jinsi gani ya kwenda kukusanya, ni jinsi gani ya kwenda ku approach wale wananchi wao, lakini kubwa ni kwa nini wanatakiwa wakusanye hiyo kodi. Sasa wenye viti tumewaita leo kwa sababu wao ndio wako kule kwenye mitaa. Wao ndio wanaojua wananchi wao mmoja hadi mwingine. Wao ndio wanajua hali halisi za wananchi wao, kama huyu ndio kweli amefikisha miaka 60, huyu kweli hali yake ni finyu, hataweza kulipa hiyo kodi, lakini kodi ya majengo ni lazima ilipwe. Na kwa kweli mimi naomba niwaambie tu wananchi huko kwamba kodi ya maeneo yale ambao wananchi wetu wengi wana wasiwasi ni katika maeneo yale ambao hayako rasmi, ile kodi ni flat rate. Kwa hiyo haitakuwa ni kiasi kikubwa, na nafikiri kitakuwa itaelezewa humo ndani kiasi kikubwa ambacho kila atakuwa na wasiwasi. Lakini kodi ya majengo ama kodi ya majengo, maeneo yale ambayo yamepimwa, maeneo yale ambayo yako rasmi, yatalipwa kutokana na eneo husika. Mfano mtu wa Masaki, mtu wa Upanga, mtu wa katikati ya mji atalipa tofauti na wale ambao wako katika maeneo ambayo hayako rasmi. Kwa hiyo wenye viti waende wakatoe haya, wakaende wakasimamie, kwa sababu mitaa yao ndio inayohitaji maendeleo. Mitaa yao inahitaji mitaa mizuri, wanahitaji lami, mitaa yao inahitaji madaraja mazuri, mitaa yao inahitaji shule, inahitaji vituo vya afya, inahitaji zahanati, inahitaji kituo cha mama na watoto, inahitaji huduma zote ambazo zinatakiwa, takataka na kadhalika na kadhalika. Sasa sisi hapa tuko kwenye mji ambao ni Dar es Salaam, ambao ni mji ambao umeendelea kukua kwa haraka sana. Sasa hivi sisi tuko mkoa, lakini bado kila mwananchi mgeni kutoka nje ya nchi anaingia Dar es Salaam. Airport iko hapa, treni ni hapa, bandari iko hapa, na maofisi mengi yako wilaya hii ya Ilala pamoja na manispaa yake. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaiweka kwa ajili ya karne hii iliyopo sasa hivi. Hatuwezi kuendelea kuwa na masoko yale ambayo masoko hayaingiliki, masoko bado watu wanaweka vitu chini, hospitali vitanda vyetu na madawa hayatoshi, barabara zinakuwa zinaendelea kuwa na mashimo, majengo yanakuwa yamechakaa, shule zinakuwa sio nzuri, hazina uzio na kadhalika. Kwa hiyo vyote hivi tutakapokuwa tunakusanya kodi na kuhakikisha kwa yale malengo tuliyoyaweka, tuhakikisha kwamba hatutapungukiwa kwa lengo lile, tunataka tuweze kuzidi lile lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea na kodi. Hatuna shaka kwamba maendeleo haya yataendelea hata kwa kile kipindi cha miaka 5 kwa tumepanga, yatakuja mapema zaidi. Sasa kazi hii ni ya wenye viti ambao ndio watashirikiana pamoja na wataalamu wa kutoka TRA, wataka kwenda kule. Kwa hiyo hii ni phase ya kwanza ambayo ndio tunaianza kwenye upande wa kodi majengo. Phase ya pili itafanyika sasa katika mkoa wa Kimapato ambao itakuwa ni Kariakoo, na kule tutafanya semina tena nyingine kama hii, lakini tutaenda kwenye ukumbi mkubwa zaidi kwa sababu kule tutawahusisha wamachinga wote, wafanyabiashara wote mle wa Kariakoo pamoja na wananchi wengine wanaoishi kule. Kwa hiyo hii ni phase 2. Na hizi phase tunataka sisi tunapofika mwisho wa mwaka tuwe tumeshaanza kukusanya mapato yetu vizuri sana na tuwe tumefanikiwa kiwango kikubwa. Na mmesikia pale nimewaambia wawe na uaminifu. Wao ndio watakaoweza kutuletea taarifa. Lakini mwisho nimesema sitakubali kabisa mtu atakayeweza kusimama kati ya kusimamisha hili zoezi lisifanyike. Mtu yeyote yule atakaye kwenda kule na yeye ndio kwa kinara kwamba msilipe kodi hii, huyo lazima tutapambana naye, kwa sababu kodi ndio chakula cha mwili ambao mwili wetu ni Tanzania. Kodi ndio maji haya ya Tanzania. Kwa hiyo atakayesimama mbele kwa kweli adhabu yake itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo huko tutakuwa hatuna mchezo.
Leo hapa tuko na wenye viti wa serikali za mitaa katika wilaya ya Ilala, na bahati nzuri tunaye Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ndiye amefungua mkutano huu. Nia na madhumuni ni kwa ajili ya kuhamasisha ulipaji wa kodi za majengo. Kama mnavyofahamu, swala la kodi za majengo linagusa kila mtu mwenye jengo nchi nzima, na katika nchi hii, kwa sababu hapa Dar es Salaam tunayo wilaya mojawapo ni Ilala, Tumepata mwitikio mkubwa na mzuri kuwashirikisha wakuu wa wilaya, lakini vile wenye viti wa serikali za mitaa, kwa sababu wao ndio wanaishi na wananchi, wao ndio wanajua majengo yaliyo katika mitaa yao, wanajua wananchi wao wanakokaa. Kwa hiyo wao ni msaada mkubwa sana, kiungo kikubwa sana kuhakikisha kwamba kodi hii ya majengo inalipwa. Kama mnavyofahamu kwamba kodi hii tulikabidhiwa kuikusanya katika kuanzia mwaka wa fedha kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2017 na 16, na sasa tunaendelea nayo, na kipindi cha kulipa katika mwaka wa fedha unaisha tarehe 30 Juni. Hivyo tunawahimiza wananchi waweze kulipa kwa wakati. Kwa wale maeneo ambayo yamethaminishwa na yamepimwa, ankara zao zimeshaenda katika ngazi ya serikali za mitaa, na wale ambao hawajazipata wanaomba wazipitie katika ofisi za Mamlaka Mapato Tanzania nchi nzima. Lakini yale maeneo ambayo hayajathaminishwa au hayajapimwa, kuna viwango maalumu vimetolewa ambavyo tumevitoa kwa vyombo vya habari ambao vinalipika. Kwa tunaomba wananchi wasiwe na sababu yoyote ya kutolipa, kwa sababu viwango vipo katika kila eneo na vinatakiwa vilipwe kwa wakati ili kuepuka usumbufu unaweza kujitokeza, kwa sababu kodi hizi za majengo ndizo tuliwezesha serikali kuweka miundombinu, kuweka vitu mbalimbali ambao vinaleta maendeleo na kuboresha maisha yetu maeneo tunayoishi. Kwa hivyo tunaomba sana wananchi wajitahidi walipe kwa wakati. Huo ndio wito wetu.
Maelekezo ya mkuu wa wilaya ni mazuri na yanatija endapo yatakuwa yamesimamiwa kwa uhakika. Shida inakuja ni pale sisi wenye viti tunapokuwa tunaambiwa twende tukafanye kazi. Sisi kuifanya kazi tunaifanya kazi kwa kuisimamia vizuri. Je, wenzetu TRA wako tayari kuifanya kazi kama maagizo yanavyotolewa? Hapo ndio inakuja utata. Mimi nimepewa jukumu la kuhakiki wafanyabiashara ambao wako ndani ya mtaa wangu. Kinachofanyika, kuna watu ambao wana bypass, wanaenda TRA moja kwa moja na moja kwa moja kule TRA wanawapokea, hawajapitia kwenye mtaa wangu. Nikiwa na maana kwamba kwa sasa hivi, kwa kipindi hiki ambacho tulikuwa tuna hakiki hivi vikundi nani hivi hizi biashara, tuliambiwa tuhakiki hizi biashara kupitia kwa wenyeviti wa serikali za mtaa. Zoezi hilo tumelifanya, lakini hilo zoezi lina dosari, halijakamilika, kwa sababu mimi kwa mfano kwenye mtaa wangu nikipiga mahesabu haraka nina watu wasiopungua kwenye milioni 2 wanaweza kafika mpaka na kitu, inawezekana bila wasiwasi. Lakini je, ni kwa nini nimeverify watu ambao ni wachache? Nimeverify watu wasiopungua 200 na kitu. Uone hiyo gap ni kubwa sana. Je, pesa inakusanyika inavyopaswa? Na je, TRA wenyewe wanatupa ushirikiano huo? Au wao wanangojea tu sisi tupeleke vile tulivyopeleka, na kwa waliowapokea wamewapokea kwa maslahi yao? Sio, unaona gap lipo hapo. Hapo ndo tunapata utata. Anachosema mkuu wa wilaya, kila mtu awajibike. Sisi tunawajibika. Je, wenzetu wanatupaje ushirikiano? Hapo ndio mahali ugomvi ulipo, na mengine inakuja ni maslahi ambao umesikia pale, kama ulivyosikia mkuu wa wilaya akisema kwamba bana, huku mambo ni shwari. Tushaambiwa ni shwari, lakini hatujajua yako shwari vipi. Ndio yale ambayo tunaambiwa kwamba tusifanye siasa, lakini inakuja ni siasa.